Tayari na mmepata alama tatu. Kwanza neno lako kama kiongozi, la pili kuhusiana na dabi ambayo iko mbele yenu. Karibu.
Kwanza nawashukuru wachezaji wangu japokuwa wanakabiliwa na uchovu, lakini mechi ilikuwa ngumu, lakini timu yangu ilitulia, vijana wamepambana kuhakikisha kwamba wanapata point tatu muhimu, lakini pia nafikiri pia walicheza kwa strategy kwa sababu wanakwenda kucheza mechi kubwa, hawakutaka kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya mechi. Huwezi kuua sisimizi, kuua tembo kwa ubua, sio?
Ndio, na uwezo kutumia risasi nyingi kwa mdudu asiyeliwa.
Yes. Alafu si unajua hawa jamaa si kiboko ya jamaa fulani. Kwa hiyo sisi tumechukulia mechi kama mechi ya mazoezi ambayo kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi kubwa ile.
Kuna challenge yoyote ambayo mmeiona huenda ikawasaidia kuelekea kwenye dabi? Maana wenzenu ambao umewataja jamaa fulani waliwashindwa hawa.
Challenge ipo, ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga. Bahati nzuri kwamba ligi yetu sasa ina muonekano tofauti. Kila timu, nani alijua kwamba jana Namungo atamfunga Azam goli 3? Kwa hiyo unaweza kuona kila timu kwamba inakuja kivingine, kila wakati inabadilika. Kwa hiyo ni jambo jema kwa timu kutokutabirika kwa sababu huwezi kutabiri leo kwamba anakwenda kushinda. Kwa hiyo niseme kwamba mechi ilikuwa ngumu na ligi inaendelea kuwa ngumu, lakini sisi kama Simba tunakwenda kwa strategy, tunakwenda kwa plan, hatukurupuki. Whether umeshinda goli 1 au umeshinda goli 4, lakini muhimu ni pointi 3.
Sawa, mchezo na Yanga ni moja ya michezo special kwa maana ya dabi ya Kariakoo na huwa ina maandalizi special. Labda pengine kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Young Africans, kuna maandalizi special ambayo kama Simba, ukianzia kwenye management mmekiandaa kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kupata matokeo ya ushindi mbele ya Yanga ili kuendeleza kile ambacho mlikifanya msimu uliopita hasa katika mchezo wa pili wa ligi.
Yeah, ni mechi kubwa, ni mechi ambayo tunaiheshimu na tunaamini kwamba ni mechi ambayo itakwenda kutoa dira au ramani au kwa kizungu wanaita milestone ya mbio zetu za ubingwa. Kwa hiyo niseme kwamba tuko makini na maandalizi ya mechi kubwa kama hiyo, na si vizuri kuweka silaha za maangamizi barabarani, lakini niseme kwamba itakuwa mechi kubwa, itakuwa mechi ngumu, na yule ambaye atacheza mechi vizuri basi atapata matokeo. Wapinzani wetu wako vizuri, tunaamini wana spirit ya ushindi na tumeona wana momentum ya kushinda. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakuwa na burudani ya kutosha kwa wapenzi wa mpira. Lakini pia watu wasisahau kwamba hii ni mechi yetu ya nyumbani. Kwa hivyo niwaombe tu wana Simba wapenzi waje kwa wingi, kwa sababu wapenzi ndio sehemu ya chachu ya kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo. Kwa hiyo tutapofunga pale robo tatu ya uwanja, kila mtu akiangalia ni white na nyekundu, wachezaji pia wanapata imani kwamba tuna support. Kwa hivyo ni hiyo.
Sawa, michezo 6 kwenye ligi sio mingi lakini pia sio michache, kwa maana kwamba kwenye michezo 6 hiyo Simba pekee ndio ambayo haijafungwa mchezo wowote wa ligi, lakini timu zote zilizosalia zimefungwa. Lakini mmeona pia na imewapa picha kile ambacho mnakitamani msimu huu ambacho ni ubingwa baada ya kukosa misimu miwili iliyopita. Pengine mnaona bado mpo kwenye njia ama kuna kitu ambacho mmekiona mnakwenda mnatakiwa kukiboresha ili kuwa bora zaidi?
Huwezi kusema kitu kwenye mechi 6 kwenye mechi 30 na kwa hiyo ni mapema mno kusema kwamba tutachukua ubingwa au nia yetu ni hiyo, lakini kama nilivyosema awali kwamba ligi ni ngumu na chochote kinaweza kutokea kwa sababu timu zinajiandaa vilivyo, na unaweza kushinda mechi kubwa lakini ukapoteza mechi ndogo, lakini pia unaweza kushinda mechi ndogo ukapoteza mechi kubwa. Kwa hivyo niseme kwamba kwa mechi 6 bado huwezi kusema kwamba tayari wewe umeshakuwa kwenye line track ya kuchukua ubingwa. Niseme bado ni mapema mno. Kama unakwenda Morogoro basi bado uko Ubungo.
Sawa, ujumbe kwa wachezaji kwa maana ya kile ambacho wanakitoa, namna ambavyo viongozi mnakitazama pengine na muonekano wa kile ambacho wao wanakifanya, nini ambacho mnakiona, na pengine na salamu kama za pongezi kwao kwa kile ambacho wamekitoa mpaka sasa.
Ujumbe kwa wachezaji kwamba kwanza tunawapongeza kwa sababu wana mechi takriban 10 na wanashinda, wanacheza vizuri, wanapambana. Ni jambo jema kwao, lakini waongeze bidii kwa sababu wapenzi na Wanasimba wanatamani kuona makubwa zaidi ya yale ambayo wanayaona sasa hivi, ikilinganishwa kwamba timu imetoka kwenye mashindano makubwa na tunaelekea kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hivyo wapenzi wetu wanatamani kuona kwamba makosa ambayo yametokea hayajitokezi tena. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wachezaji wa Simba na technical bench. Wana Simba wamechoka kusubiri. Wanataka kuona timu ikifanikiwa kila wakati na kwenda mbele zaidi.
Bonus zinakuwepo kwenye mechi za Simba na Yanga, pengine mzigo upo mzee?
Hizo ni siri za kambi. Hayo ni mambo ya siri ya kambi, hatuwezi kuzungumza mambo hayo hadharani kwa sababu hayo ni kati yetu sisi na wachezaji wetu. Kama unavyojua wachezaji wana familia, wanaishi mtaani. Haya mambo ya binafsi sana ya kuyazungumza kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo sisi tunahifadhi haki hizo.
Sio kawaida.
Mwenyekiti, Simba kunaonekana kumenoga hadi mwalimu wa wapinzani wenu ambaye mnakwenda kukutana nao leo amekuja kushuhudia mpira leo.
Hiyo umesema wewe, mimi sijamuona mwalimu, na kama amekuja basi ni kawaida kwa walimu kuja kushuhudia timu kubwa, na nadhani unajua kwamba Simba ni timu kubwa, na nadhani anavutiwa na football ya timu yetu, lakini pia pengine amekuja kuangalia kwa karibu kwa macho yake, kwa sababu anajiandaa na mechi kubwa. Kwa hivyo niseme kwamba kila mwalimu ana mipango yake, ana plani zake, namna anavyojiandaa na dabi.